Zangu shikamoo, wadogo zangu marhaba. Karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya ambayo ndio mwanga katika jamii. Mpendwa mtazamaji, kipindi hewani ni H-Express ambacho natumai kimekuwa cha msaada mkubwa kwako kwa siku nyingi. Wewe pamoja na familia yako mkikaa katika mkao na mnapata mahojiano mazuri, mnapata wosia mzuri kuhusiana na familia, na ndilo lengo letu hapa kwamba katika H-Express ama wengine wanasema Hope Express, katika lugha ya Kiswahili Matumaini Express, tunakupa matumaini ya familia ili familia ijengeke na Kristo ajengeke mle, na tuna imani jambo hilo likitendeka basi nyumba zitakuwa imara na zitasimama. Kwa hivyo karibu kwa wakati huu tuweze kuongozana katika kipindi cha leo, na ilivyo ada kila siku, kama wewe ni mtazamaji mwaminifu katika kipindi hiki, huwa tuna mwalimu ambaye anatuongoza katika masomo mbalimbali ya familia. Na leo kulingana na hali ilivyo katika taifa letu la Kenya, tungependa kuomba radhi kwamba mwalimu wetu David Omandi angeweza kuwa pamoja nasi leo kwa sababu taarifa za kuaminika ni kwamba yuko maeneo ya Kisii, na jinsi mnavyojua hali kwamba tu katika hali ya lockdown kuingia mji wa Nairobi ni kazi. Kwa hivyo leo si kwamba kipindi hakitaendelea, bali tumebarikiwa leo na uwepo wa mgeni ambaye ni siku yake ya kwanza kabisa kuungana nasi katika kipindi hiki, lakini kwa wengi watazamaji wa Hope Channel Kenya natumai mmeweza kumuona na mnamfahamu. Kwa hivyo niruhusu nimlete mbele zenu Mchungaji Paul Mwangi ili aweze kutusalimu. Mchungaji, msalimie mtazamaji.
Jambo mtazamaji, na karibu tuweze kuwa pamoja.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, leo tuna mgeni na katika kipindi cha leo tutakuwa tunaangazia hasa maswali. Jinsi ilivyo ada yetu katika kipindi cha H-Express, huwa kunafika wakati ambapo tunarudi katika gunia la maswali, tunaangalia yale maswali ambayo wewe mtazamaji uliweza kutuma katika muda fulani. Kwa hivyo leo tutakuwa tunaangalia yale maswali na tunafurahi kwamba Mchungaji Paul atakuwa pamoja nasi na ataweza kusaidia kujibu baadhi ya maswali yako mtazamaji. Kwa hivyo watazamaji wote tunawashukuru na tungeomba kwamba mzidi kuandamana nasi ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Kwa hivyo nije tu moja kwa moja kwako Mchungaji Paul.
Ndio.
Majuma yamepita tumekuwa tukiangalia hasa masuala ya kifamilia na tumekuwa tukiangalia mabadiliko ambayo yanaweza fanyika katika familia, na nashukuru kuna watazamaji, ningependa tu kumtaja mmoja, kuna ndugu George Oyola ambaye amekuwa mzuri sana akifuatilia mafundisho haya. Lakini leo ni maswali hasa tunaangalia, na haya maswali tumeyakusanya, mengine yameanzia huko Februari.
Ndio. Wow.
Ndio, kuna watu walituma maswali kuanzia Februari. Na leo ndio tumepata muda, tunasema acha tuyajibu. Kwa hivyo nitaanza tu moja kwa moja na maswali ili tuweze kusaidia mtazamaji wetu. Swali la kwanza linatoka Kisii kwa ndugu yetu John. John anauliza hivi: tuliachana na mke wangu muda wa mwaka mmoja miezi 6. Baada ya kwenda ofisi ya watoto tukatumwa kotini. Sijalipa mahari, sasa nifanyeje?
Asante sana kwa swali. Jambo la kwanza ni vizuri kujua John wako pamoja na mke ama hawako pamoja. Lakini kulingana na vile ambavyo umesoma, kuna uwezekano mkubwa hawako pamoja.
Kweli.
Na kama hawako pamoja, ningefikiria jambo lililo la muhimu kwanza ni kupalilia ule urafiki, kurudisha ule urafiki. Biblia katika Waebrania 13 fungu la kwanza inasema na upendo wa undugu udumu.
Udumu kati yao.
Sasa hapa hakuna upendo wa undugu, kwa maana tayari wametengana.
Ndio.
Na wakiwa wametengana, kitu cha kwanza ni kupalilia ule upendo, waweze kurudiana ule urafiki kwanza, warudiane, hatimaye ndio waingie kwa mahali. Maana ni nini cha muhimu? Ni kutoa mahali ama ni kuleta ama ni kurudisha urafiki.
Ama ni kuleta, Urafiki. Na John ana pengine katika akili zake anafikiria kwamba pengine ili swala la mahari huenda likamzuia katika kujenga ule urafiki. Unajua kuna mtu pengine unaweza taka kurudiana, unaambiwa unataka kurudiana na mtu na hujatoa hata kitu, hujatuma hata ng'ombe.
Ni kweli, anaweza fikiria hivyo.
Ndio.
Lakini ni nini hutengeneza urafiki? Ni kulipa mahali ama ni sisi kukubaliana?
Ama ni sisi kwa sisi kweli.
Ama ni sisi kwa sisi. Kwa hivyo ningemsihi kwanza warudishe ule ushirika wao, urafiki wao, ndio waweze sasa kwenda hatua hiyo nyingine.
Ushirika wake.
Na kama wako pamoja, basi ajibidishe, Aweze kwenda na kulipa mahari. Lakini kama wako pamoja, kwanza kurudisha ule ushirika, ule upendo wa undugu, ndio upendo wa kinyumbani uendelee. Hilo ndilo la kwanza, maana kulipa mahari hakutarudisha.
Anaweza lipa na bado wananung'uniana.
Anaweza lipa Na wananung'uniana.
Aha.
Ndio.
Asante. Natumai ndugu John na wengine wengi ambao huenda wanakerwa na swala kama hilo wamepata himizo ambalo linaweza wapatia njia ya kwenda. Swali la pili linatoka kwa dada yetu Mary. Mary anatuandikia, tujui maeneo alipo, lakini swali limefika. Anauliza, niko na mawazo mengi juu ya bwanangu. Kwanza amenitenga kimapenzi na kila nikimuuliza yeye unichapa na kuwapigia wazazi wake simu eti namsumbua. Nasikia nimekwazika sana, nifanye nini?
Hilo ni swala nyeti. Lakini katika hali hii ya kuishi pamoja, mara nyingi watu hufikiria taabu iko kwa mtu mmoja.
Aha.
Kwa hivyo dada Mary, jambo la kwanza ningemuomba aweze kujiuliza mchango wake ni upi katika jambo hili. Na katika masuala haya ya ndoa, watu wanapofikia kuachana ama kuwa na taabu kama hizo za kupigana, kupigana hiyo na kupiga simu, hizo ni ishara za lile jambo ambalo liko linaleta shida.
Aha.
Kwa hivyo ningemuomba Mary aweze kuchunguza ni nini ambacho haswa ni kiini cha huyu kumtenga kimapenzi. Maana kunaweza kuwa na sababu nyingi. Kunaweza kuwa na sababu nyingi. Na sitaki kuziongelelea hapa, maana nina deal na swali kulingana vile tu limeulizwa.
Vile limeulizwa kweli.
Vile limeulizwa. Kuna sababu nyingi za mtu ajitenge. Mmekuwa pamoja kwa muda mrefu, amefikia mahali akajitenga. Hakulala tu hivi akaamka akajitenga.
Kuna wakati walikuwa hawajitengi, walikuwa pamoja.
Kuna wakati walikuwa pamoja.
Aha.
Maana kuna wakati walikuwa pamoja, sasa ajiulize ni nini hii imechangia hii. Lakini kupiga simu na nini haitasaidia. Maana shida inaletwa na watu wawili. Kuna mchango wake, kuna mchango wa yule. Na nidokezee tu hapa niseme, ukiona watu wana shida za aina yoyote ile, shida zote za kifamilia, taabu yake ni mambo mawili tu peke yake. Kwa upande wa mwanaume, mwanaume atakuwa na shida na ataletea mwanamke moshi akidharauliwa.
Upande wa Aha.
Maana mwanaume aliumbwa aheshimiwe. Kwa sababu ndoa inasema, Biblia inasema Waefeso 4, wanawake watiini waume zenu, maana yake waheshimuni.
Wanaume.
Naye ukiona kama wewe ni mwanaume, mwanamke amekuletea shida, hizo vitu zingine kupiga kelele na nini ni ishara za ya kwamba humuonyeshi upendo.
Aha.
Maana hitaji kubwa la mwanamke ni kupendwa.
Ni kupendwa.
Asipopendwa ataleta mambo mengi sana. Kwa hivyo background hiyo inaweza kumsaidia ajue ni nini haswa kimechangia.
Ni nini haja? Asante. Kuna swali ambalo nadhani limeulizwa sana na vijana.
Wow.
Kwa sababu nikiangalia baadhi ya maswali limetokea sana. Swala zima la umri.
Okay.
Kuna mmoja ameuliza, je, ni vibaya kuoa msichana mzee kukuliko?
Na mimi nauliza tu swali.
Unamjibu kwa swali.
Ni nani aliyeumbwa kwanza?
Ndio.
Ni mwanamke au ni mwanaume?
Ama mwanaume.
Haya, jambo la pili tunaingia pia katika hali ya kibiolojia vile tumeumbika. Katika maisha haya nani huzeeka kwanza? Ni mwanamke au ni mwanaume? Sasa akiyajibu hayo maswali atakuwa na jibu la swali lake.
Aha. Aha.
Ndio.
Kwa hivyo umempa changamoto pamoja na vijana wengi ambaye wana maswali kama yale.
Nimempa changamoto. Na niseme pia kisaikolojia ni nani hukomaa kwanza? Wanawake hukomaa kwanza miaka 2-3 kabla ya wanaume. Kwa hivyo ukioa ambaye ni mzee kukuliko, ana akili nyingi kukuliko na unaweza kuwa mtoto kwake.
Asante. Kwa hilo hilo swali kuna wengine pia watauliza, mchungaji, wewe uko na prescription, uko na Nini fulani ambao unaweza sema kama leo nimekuja napata ushauri mimi kama kijana, pengine naweza angalia pengine umri, niangalie ni tumeachana kiwango gani.
Katikati ya miaka 2 na 4, hiyo ndio ninasema inafaa kabisa. Lakini kama itapita sana, isipite ya Sara wa Ibrahimu.
Aha.
Akichunguza Biblia ataelewa Sara alikuwa mdogo kwa Ibrahimu na miaka 10.
Kwa Ibrahimu
Hiyo ni mingi sana.
Aha.
Kwa hivyo kuanzia miaka 2, 3, 4, 5, 6 hapo utakuta ukomavu wa kiakili na kuelewa mambo ni kama mtakuwa sawa.
Kwa hivyo huyu ni mwanaume ndio ameshinda na miaka ama ni mwanadada?
Mwanaume ndiye ameshinda na miaka, amemshinda 3, 4, 5 mpaka 6 hapo, asiende sana.
Aha. Hiyo 3, 4 mpaka 6. Aha.
Maana akienda sana pia kuna ndoa zinaharibika, maana umeoa mtu ambaye ni mdogo sana kukuliko.
Kwa hivyo
Kwa hivyo inapofikia kujadiliana mambo, yeye anawaza kitoto na wewe unawaza kiuzima, kwa hivyo hamtapatana.
Wewe tayari uko uzima. Kwa hivyo kijana wa miaka 30 akipata wa 24, 25 yuko sawa.
Yuko sawa.
Asante. Asante vijana, natumai mmepata himizo hilo. Natumai hata mzee Omandi pia alisema haya maneno. Kwa hivyo naona ni kama walimu wanachovya kibuyu kimoja tu. Na tunakwambia mtazamaji, iwapo una swali lolote ambalo ungependa kuuliza, simu zetu ziko wazi, tuma ujumbe pale katika namba ambayo unaiona katika runinga wakati huu, na katika wakati unaofaa kama huu tutakuwa tunajibu yale maswali. Mwalimu, kuna Isaac anatuandikia kutoka Uthiru. Isaac anasema, bibi yangu alifanya usherati, akajifukuza akaenda akaoleka kwengine, tena akatoka hapo akaoleka kwengine, hata mimi nikaamua nikaoa mwingine. Je, ni vyema?
Kabla sijasema ni vyema au si vyema, swali ni hili: ndoa yao ilikuwa ya aina gani? Ni ya kitamaduni, ni ya kiserikali ama ni ya kikanisa? Kama alioa kabla ya kutamatisha ndoa yake ya kwanza ya huyo mke, iwe ilikuwa ni traditional ama ilikuwa ni civil ama ilikuwa ni Christian marriage, ni makosa.
Ndio.
Kwa hivyo huwezi kuingia kwa ndoa kabla hujamaliza ile nyingine, hata kama yule mwingine amejitoa.
Aha. Kwa sababu yeye anasema ametoka sasa mara mbili, ni kama ameshaolewa mara mbili akaachika.
Ni sawa ameolewa mara mbili, yeye amefanya wajibu wake wa kumaliza hiyo ndoa ya kwanza kisheria, kisheria kama walioana kiserikali, na kitamaduni kama waliona kitamaduni, na kama ni kanisani pia mwisho wake ni kwa sheria.
Aha. Aha.
Hapo ndipo unaenda una file divorce na nini na nini, unaruhusiwa. Unajua watu wengi wanafanya hiyo makosa ya mtu ameenda ameolewa ama ameoa na wewe unaenda unaolewa. Huyo mtu akienda kotini na ushtakiwe na kile cheti kiko, utafungwa kwa sababu ya kuoa ukiwa ungali umeoa tena.
Aha. Kwa hivyo kama hajafanya hivyo ina maana kwamba sasa ana wake wawili.
Yeye ana wanawake wawili.
Aha.
Yeah.
Asante. Nadhani Isaac amejibiwa na we'll do due diligence katika masuala haya. Mwingine anauliza hapa kwamba ameuliza katika lugha ya Kimombo, I am born again and my husband is not. We separated due to him having a mpango wa kando but reconciled. In the eyes of God, is he my husband? Swali la kwanza hilo ameuliza. La pili, we have not wedded and he has not paid dowry, but we have kids. I desperately need to know if I am on the right track.
Asante sana. Jambo la kwanza ni angali yako kwa ndoa, hiyo ndoa ni halali.
Hilo ndio. Kwa sababu wa mahari hayajalipwa, wako na watoto, na kuna wakati bwana alimkosea lakini wakarudiana.
Wakarudiana.
Sasa anataka kujua kwamba je, bado yuko katika njia salama ama anacheza na moto?
Uhalali wa ndoa unatokana na nini? Ni harusi ama ni nyinyi wawili na Mungu?
Aha.
Kitabu cha Malaki 2:14, Malaki anasema ya kwamba Mnaomba na maombi yenu haijibiwi na nini na nini, mnauliza ni kwa nini. Sasa fungu la 14 anajibu anasema ni kwa sababu umemtendea hiana mke wa ujana wako, ambaye ni mke wako kwa agano, na mimi nilikuwa shahidi.
Mke wa ujana wako.
So ndoa huanza na watu wawili na Mungu kama shahidi, na maybe hata shetani, maana huwa anaona pia.
Aha. Pia yeye anaona vile mnavyo.
Pia huwa yeye anaona. Kwa hivyo hapo watu wawili wanapozungumza wanakubaliana, na Biblia inasema Mungu huwa shahidi. Na kwa hivyo kwa sababu ya hiyo hii ingine ya kwenda kwa public kanisani na nini ni matokeo ya nyinyi wawili na Mungu. Okay? Na kwa sababu sasa mliamua kuruka hiyo, mkajiingiza wenyewe moja kwa moja, mko ndani ya ndoa.
Ndio. Moja kwa moja. Aha. Aha.
Haya, tuingie swali la pili. Alienda nje, wamesameheana, wamerudiana, ni vizuri
Kwa macho ya Mungu bado ni mume wake.
kwa macho ya Mungu bado ni mume wake? Jibu ni ndio.
Aha.
Paulo akishauri wale ambao wako katika hali kama yake katika Wakorintho wa kwanza 7 anasema fungu la 13, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini okay.
Ndio.
Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe, kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe.
Mkewe umtakasa katika mumewe.
Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
Aha.
Kwa hivyo Biblia inaonyesha wazi ya kwamba kama kuna mmoja ambaye hajaamini katika ndoa na mmoja ameamini, maisha ya huyu ambaye ameamini akiishi kulingana na mapenzi ya Mungu, hii ni ahadi, italeta utakaso kwa huyu ambaye hajaamini.
Anamtakasa. Aha.
Na sio tu kwa huyo ambaye hajaamini, inaleta hata wokovu kwa watoto ambao wamezaliwa katika ndoa hiyo. Changamoto inakuwa wakati ambapo yule ambaye ameamini haishi kulingana na imani anayoikiri, lakini asiamini akivumilia na aishi kulingana na imani anayoikiri, ahadi ya Mungu itakuja kutimilika. Tumeona wengi ambao wanaingia kwa ndoa mmoja akiwa hajaamini, na mwishowe yule ambaye hakuamini anarudi pia anakuwa mwaminifu ama anakuwa Mkristo.
Aha.
Ndio.
Asante kwa jibu zuri hilo. Mchungaji, kuna hili swali tu la, natumai huyu ni dada kwa sababu anaongea kuhusu mume wake na ameongea kwamba hawajaoana, hajalipa mahari, na naona ni kama kitu kinajiregelea sana katika maswali ya mtazamaji, kwa sababu kuna mwingine pia anasema niko na mke, babake alimtoa kwangu mpaka nimlipie mahari, nifanyeje? Na wengine wengi ambao wako katika hali hiyo ya mahari.
Mahali.
Pengine hapa kwa mahari nataka ugusie kidogo, kwa sababu ni kama kuna utamaduni fulani ambao tuko nao kwamba lazima mtu alipe mahari ndio aanze kukaa na mwenzake. Pengine umuhimu na kwa nini ni watu wanafaa walipe mahari, ama ni nini hasa inaleta migongano kama hii?
Asante. Mahali ukiangalia katika Biblia, nianzie na familia ya kwanza.
Ndio.
Adamu alilipa mahali kwa nani? Ni swali tu ninauliza. Ukitoka hapo unapoingia Mwanzo 5 utasikia watoto wa Adamu wameoana na nini na nini na kuendelea, walilipa kwa nani? Kwa hivyo ishu ya mahali ni utamaduni ambao unapatikana katika jamii mbalimbali. Na niseme hapa, katika hizo tamaduni utakuta kuna tamaduni zingine ambazo ni kinyume hata cha neno la Mungu. Je, mahali ni lazima?
Aha. Aha.
Ni kwangu huchukua kulipa mahali kama shukurani. Na katika mila yetu wa Kikuyu tunasema kulipa mahali haiishi.
Ni kitu utalipa kila siku.
Maana kama ni kitu utawekewa imalizike, basi huyu mwanamke amekuwa Mali, amenunuliwa.
Aha, amenunuliwa.
Amenunuliwa, amekuwa mali. Lakini ikichukuliwa kama ni jambo la kushukuru wazazi na kadhalika, utakuta ule uhusiano wa pande zote mbili unaendelea kujengeka.
Unazidi kujengeka.
Na kuna wakati wazazi wanatilia mkazo sana jambo hili la mahali, lakini wale ambao wanaitishwa mahali unapaswa uwasaidie wewe mwenyewe kama wazazi unapoangalia.
Unapoangalia.
Kwa hivyo jameni, wazazi tuangalie, tusisukume watu na kuharibu nyumba za watu kwa sababu hatujapewa kitu na watu ambao hawajiwezi. Na tukiwaombea na tuwaweke kwa Mungu watabarikiwa, na nina imani ya kwamba wakibarikiwa watashukuru.
Watarudisha tu kwetu.
Na pia kuna wanaume ambao pia ni vichwa ngumu. Wacha tuseme ukweli, ana mali, ana kila kitu, lakini kwa sababu katika akili yake hajakubali huyu mwanamke watakaa na yeye maisha yake yo, anakataa kulipa mahali.
Aha.
Kwa hivyo jitokeze wazi wazi, badala ya ukae na msichana wa wenyewe hauna shukurani, hauna nini. Nataka watu waelewe na amri ya 5 inasema nini?
Ndio. Aha.
Heshimu baba na mama yako.
Baba na mama.
Unapooa, wale wazazi wa pande ile ni wazazi wako. Usipowaheshimu unajitafutia nini? Unamaliza siku zako hapa duniani. Maana hii ndiyo amri peke yake iliyo na ahadi ya kuongeza siku zetu hapa duniani.
Na ahadi.
Kwa hivyo ni vizuri kuwachukulia wazazi wa pande zote mbili na heshima inayofaa na inayostahili, haswa kwa wanaume ambao wana uwezo na wanakaa vichwa ngumu.
Inayostahili. Aha. Kwa hivyo kuna wale pia anaweza toa shukrani lakini mkono gamu.
Ndio mkono gamu.
Aha.
Yeah.
Na kuna wale tunawaona tu, huyu jamani hana, hajiwezi,
Hajiwezi. Aombewe, abarikiwe, aanze maisha.
aanze maisha katika hali nzuri ya baraka.
Ndio.
Asante, muda unatupa kisogo, lakini somo, maswali yanazidi kuwa mazuri na majibu yanaleta tumaini. Pengine hili la mwisho kabla tuende mapumziko kuna Eric kutoka Nyakach. Eric anasema, nauliza, kuna mke anataka nimchukue na yuko na bwanake, alafu ana watoto wawili na waliachana na bwanake. Je, nikimchukua na hawa watoto niko sawa? Ni vizuri?
Swali la kwanza, aliachana na bwana yake vipi?
Na bwanake.
Hiyo tu ndio swali la kwanza. Maana kama walikuwa wameoana chini ya sheria za kitamaduni, je, wameachana kitamaduni ikajulikana mpaka nyumbani wameachana? Okay. Kama walikuwa wameoana chini ya sheria ya serikali ama ya kanisa, wamefile divorce na ikaenda through, basi akijibu hayo maswali huko mbele nako pia ataelewa ni kwa nini amchukue mwanamke ambaye ana najua, hebu rudia hapo, anasema mwanamke, kuna statement alisema mwanamke anataka amchukue, ndio inasema.
Ana mtoto. Ana watoto wawili. Kuna mke anataka nimchukue.
Sasa yeye ni yeye anataka ama ni yule anataka?
Ni ule mke.
Maana ndoa inajengwa na mapenzi kutoka kwa mume, mwanaume na mwanamke.
Kwenda kwa na mwanamke.
Sasa kama yeye hana mapenzi kwa huyu mwanamke, anamchukua kivipi? Kwa hivyo mimi ni
Ama yeye unajua anasema, amesisitiza hapa kwamba ako na watoto wawili.
hapana, anampenda. Hilo ndilo swali.
Ndio swali.
Maana kulingana na vile ambavyo ameandika hapo, ni mwanamke anayemtaka. Hajasema yeye anamtaka.
Aha.
Angesema yeye anamtaka, hilo swali tungejibu. Lakini yeye anasema ni mwanamke anayemtaka. Sasa ukiwa mtu ambaye anakutaka na wewe humtaki, mtaishi? Haya, tuassume basi anamtaka. Na mambo ya umri ile tumesema iko sawa. Watoto wanauliza watakuwa namna gani? Kwetu tunasema ukipenda ng'ombe unapenda mpaka na kamba yake.
Aha. Yuko tayari hapo.
Wako tayari kuchukua mpaka kamba, maana watoto ni kama kamba. Na unajua kamba wakati mwingine Inakojolewa, inachafuka, ndio kukawa na huo msemo wa kikwetu.
Kamba. Mhm. Kweli kweli. Mhm.
In another word, kuna majukumu hapa na kadhalika. Ako tayari kuingia mara moja pap kwa majukumu ya watoto wangapi?
Mhm.
Ya watoto wawili.
Mhm.
Kwa hivyo kama ako tayari, basi aendelee nawe anamtaka, asiwe ni yeye anatakwa tu peke yake.
Ndio uhusiano huo kamilifu.
Ndio uhusiano ukamilike.
Aha.
Ndio.
Asante mtazamaji, jinsi unavyotizama katika runinga ya Hope Channel Kenya, kipindi ni H-Express na tunazidi kujibu baadhi ya maswali ambayo ulikuwa umetuma katika kipindi hiki siku hii ya leo. Na leo tuko na mgeni Mchungaji Paul Mwangi ambaye anatusaidia kabisa katika hali ya kujibu baadhi ya maswali yako. Kwa hivyo usiende mbali, tunachukua tu mapumziko mafupi kisha turudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, mahali ambapo tutazidi kujibu maswali yako, na iwapo una mengine ambayo ungependa kuyauliza kutokana na vipindi vyetu vya awali, uko huru kuweza kutuma na katika muda unaostahili tutaweza kuyajibu. Usiende mbali, hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Karibu tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, kipindi hewani ni H-Express na leo tuko katika hali ya kujibu baadhi ya maswali ambayo ulikuwa umetuma katika kipindi chetu hiki. Na tulipokuwa tumeenda mapumziko tulikuwa tumejaribu kujibu baadhi ya maswali ambayo umeweza kutuma, na leo tuko na mchungaji wetu Paul Mwangi ambaye yuko hapa akishikilia mahala pia kwa mwalimu wetu wa kila siku, Mwalimu David Omandi ambaye hayuko nasi wakati huu. Mwalimu, tulikuwa tunaendelea na maswali na baadhi ya maswali ambayo tulikuwa tumejibujibu yalikuwa yameangalia maswala ya mahari, maswala ya uhusiano katika nyumba, na bado kuna mwingine hapa anaitwa Mora.
Ndio.
Mora anasema niko na bwana anapenda wanawake sana, sijui nifanyeje. Alafu anamalizia akisema kwamba anaoa kila siku.
Swali ambalo limetiwa chumvi kabisa, na kama anaoa kila siku huwa anamuona akioa kila siku.
Mhm. Ndio hapo sasa.
Sasa na kama anaoa kila siku, yeye huwa ako wapi?
Mhm.
Ni kusema basi yeye hayuko kwa ndoa.
Mhm.
Hata hivyo inawezekana kuna watu ambao wako hivyo.
Mhm.
Afanye nini? Kama anaoa kila siku, amfanye awe anamuoa kila siku yeye mwenyewe, maana yeye dawa ako nayo.
Yeye sasa. Mhm. Mhm.
Sitaki kuongea zaidi ya hapo, kwa sababu kama anaoa kila siku, basi inabidi amfanye amuoe yeye kila siku.
Mhm. Amuoe yeye. Mhm.
Lakini yote 9 10 ikisemwa, ni kwa nini
Mhm. Bado tunarudi hapo.
anapenda wanawake zaidi?
Mhm.
Ni nini ameona huko nje hajaona nyumbani?
Nyumbani.
Na inaweza kuwa ni tabia yake. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo ni ya kujiuliza, ndio hatimaye aweze kujua.
Mhm.
Lakini kama nilivyosema hapa, kila jambo ambalo hufanyika katika jamii linakuanga na chanzo chake.
Chanzo. Mhm.
Anapaswa ajiulize chanzo chake ni nini. Na natamani kama tungekuwa tunaongea na yeye nimuulize maswali.
Mhm. Moja kwa moja. Mhm.
Alikuwa hivyo tanzia mwanzo? Na kama alijua alikuwa hivyo tangu mwanzo, basi kwa nini akaingia katika ndoa na yeye?
Mhm.
Maana ule wakati wa uchumba unachunguza mtu, umwelewe huyu mtu ni mtu wa aina gani. Maana mambo mengine ambayo hutendeka ndani ya ndoa hayaanzi ndani ya ndoa, yanakuwa hata kabla ya ndoa.
Mhm.
Inaweza kuwa Moraa huyu alijisukumia kwa huyu, maana huyu alikuwa anapenda kila msichana kila msichana, lakini yeye akaibuka mshindi na akadhania lakini hajashinda.
Mhm. Mhm. Aha. Ameshinda.
Maana kama mtu tabia yake ni hiyo, hakuna chochote unaweza fanya hapo, ni Mungu tu aingilie kati.
Mhm.
Ndio.
Asante. Kuna mwingine hapa sasa huyu ni mwanaume anasema, mimi niko na shida ya kutamani sana wake wa wengine. Nimejaribu kujinasua lakini bado nimeshindwa. Nifanyeje?
Ni swali nzuri. Amejaribu kujinasua, afanye nini? Jambo la kwanza ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna mambo ambayo hutokea maishani mwa mtu ambayo tunaita ni ngome. Ni ngome, it's a stronghold. Na strongholds huwa zinapitishwa from one generation to another generation. Sijui huyo mtu, lakini nina uhakika ukiangalia nyuma huko, babu yake au baba yake na huko nyuma kuna mmoja ambaye ana shida ya aina hiyo. Sasa atafanya nini? Ngome haziombewi.
Aha.
Ngome huvunjwa. Maana huwezi ukasema sasa utaanza mambo ya kuombea ngome. Ngome haziombewi, ngome huvunjwa. Na huvunjwa kwa kuteka, anajaribu kuweka maneno ya Paulo katika kitabu cha Wakorintho, kuteka mawazo kupitia kwa uwezo wa neno la Mungu na kuzabaratisha hali hiyo ambayo iko ndani ya mtu.
Ya mtu.
Ukiangalia katika amri ya pili, zile amri 10 kutoka 20, Mungu anasema nitabatilisha uovu wa baba zao toka kizazi hadi kizazi cha tatu na cha nne wanaonichukia.
Kizazi cha wanaonichukia.
Ukisikia kitu kinabatilizwa, kinapitishwa, hiyo ni ngome. Na ngome ya aina hiyo ina dawa yake ni kuvunjwa, na inavunjwa kwa kuleta chini mawazo hayo. Wakati mwingine ngome hizo huwa zinadhibitiwa na mapepo. Kwa hivyo itabidi mtu wa aina hii hata aende kwa mchungaji aombewe, ili pepo hiyo ambayo imejenga ngome ndani yake iweze kusambaratishwa na kumalizwa.
Aha.
Lile tumaini lililoko ni kwamba hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa Mungu. Maana huyu Mungu ambaye anasema anabatilisha kizazi cha tatu hata na cha nne, hapo mbele Biblia inasema anawarehemu maelfu na maelfu wampendao na kuzishika amri zake. Kwa hivyo chanzo cha kuzambaratisha ngome ni kumgeukia Mungu na kumpenda Mungu. Maana ni katika Mungu kupitia kwa Yesu Kristo kuna uwezo wa kutoa hayo mawazo na kuyashusha chini ili mtu aweze kuwa na maisha mengine mapya.
Amina.
Jambo la pili, ngome pia huchochewa na wale watu unaotembea nao na vitu unavyoviona na mawazo ulivyo nayo.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima kama kuna watu ambao wanamsukuma katika hali hiyo, akate.
Wanamsukuma katika masuala haya.
Kama kuna mawazo, hapo ndipo ishu ya kubadilishwa kwa nia inahitajika. Na kama kuna vitu anaona zinazochochea, aache.
Ndio.
Na badala ya kuona mwanamke, akiona mwanamke anasikia tu kulala na yeye, wake za watu.
Kwanza anasema wake za watu, hata si mwanamke tu.
Ui! Sasa badala ya kuona tu wake za watu anawatamani, awaone kama watoto wa Mungu.
Aha.
Na hii inawezekana tu kama hiyo ngome itavunjwa. Ndio.
Amina. Kwa hivyo ndugu hapa yuko kwa ngome, na nadhani umezisema ni nyingi.
Ndio.
Mwingine anauliza hapa, mimi niliolewa nikabarikiwa na wasichana tu, nikavumilia, lakini nikafurushwa kwa sababu ya kuzaa wasichana. Nimemaliza miaka 15 sasa, hiyo baada ya kufurushwa. Sasa naweza olewa tena? Kisha anasema nimelemewa, hao watoto peke yangu bila msaada wa baba yao siwezi.
Alifurushwa
Alifurushwa kwa kuzaa wasichana peke yake, akakaa nao miaka 15 peke yake.
kuzaa wasichana. Kwanza
Sasa amefika kiwango anasema, je, naweza olewa kwa sababu mzigo wa kulea peke yangu ni kama unanilemea.
Nianze kwanza kuzungumzia jamii yetu, haswa sisi wa Afrika ambao tunafikiria watoto wa kike si watoto.
Kweli.
Unaposoma Mwanzo 2 na fungu la 24 inasema na hao wawili wataambatana na watakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Mbele ya hilo neno mwili mmoja ni nini ipo? Ni full stop. Watu hawajajua maana ya hiyo full stop.
Aha.
Hiyo inaitwa namna gani na Kiswahili? Kikomo.
Kikomo ya ama komo.
Sasa hiyo koma hiyo ina maana. Mimi mbali na kuwa mchungaji nimeandika kitabu cha mambo ya ndoa inaitwa Divine Principles of Marriage. Nimeandika a whole chapter inazungumzia hiyo full stop.
Hiyo full stop peke yake.
Inaitwa the full stop principle. Baada ya kuacha, umeambatana, umekuwa mwili mmoja, Mungu akaweka full stop. Maana yake ni nini? Ndoa imekamilika bila watoto.
Aha.
Ndoa imekamilika bila watoto. Hiyo ndiyo maana ya kwanza. Maana ya pili, mtoto ni mtoto. Hakuna mtoto ambaye ameshinda mwingine. Kwa nini? Maana wewe najua ulioa juzi, mtabarikiwa na watoto.
Ndio. Amina.
Watoto wasiingie katikati yako na mke wako. Watoto wanapaswa kuwa katikati ya pendo lenu. Ndio mwishowe wakiondoka, ile current ya upendo ya mfiringo yenu ingali iko.
Aha. Inasalia.
Maana watoto wanakuja na wanaenda. Kwa hivyo wale wanaotafuta watoto wa kiume waelewe mapema, atakuja, atakaa na ataenda kwake, awe na nyumba yake.
Na ataenda.
Huyu wa kike naye atatoka na aende aelewe. Turudi kwa swali la huyu mama. Anaolewa kwa nini? Anaolewa ndiye apate msaada wa kulea ama ni kwa sababu ya mapenzi? Hatuoani au kuoa ili kwa sababu ya kuzaa watoto. Haya, niseme sasa pande hii nyingine, huoi ama uolewe ndio ulelewe watoto. Ningemuomba kama anafikiria hiyo na alimaliza ile ndoa ya kwanza vizuri, aolewe kwa sababu anampenda yule anayemuoa, na huyo naye anayemuoa anampenda yeye, kwa sababu watoto watarudi waende.
Aha.
Sasa watoto wakienda na hakuna kitu ya kulea, hakuna ile kitu hakuna ile iliwaleta pamoja, ile glue iliwaleta pamoja, mtafanya nini?
Hakuna ule msaada sasa. Ili tuleta
Mtaanza kurushiana maneno. Kwa hivyo ndoa ni upendo, si kulea watoto peke yake. Ndio.
Asante. Asante sana mchungaji. Swali limejibika vizuri hilo, natumai kwa dada yetu na wengine ambao katika hali kama hiyo. Ann kutoka Gilgil katika kaunti ya Nakuru anauliza, is it right for a husband to give out things in the homestead? Kwa mfano jembe, kukata, kutoa matunda na vegetables. Please advise. Je, ni sawa kwa mume kupeana vitu kutoka nyumbani? Na nadhani hapa akisema kupeana ni kana kwamba anamaanisha bila idhini yake.
Asante, ni swali nzuri. Nyumba hii ni ya nani? Ama boma ni ya nani? Ni ya wote wawili. Katika hali iliyo kamili wanapaswa kushauriana. Lakini pia utapata kuna watu wawili huoana, mmoja ni mkarimu na mwingine ni mkonobirika. Siongei mwanaume au mwanamke hapa.
Hujaweka katika
Hapana, nasema tu mmoja ni mkarimu na mmoja ni mkonobirika. Na kuna baraka ambazo zinatokana na ukarimu. Kwa hivyo kama yeye ni mkonobirika, basi sioni makosa ya mume kupeana. Na hiyo si kitu ya watu waanze kugombana. So long as nyinyi mnapata lishe yenu na kila kitu na hamjalala njaa kwa maana mzee amepeana, au hamjalala njaa kwa sababu mama amepeana. Ukarimu ni jambo ambalo linaleta baraka katika boma. Na kini huyu ambaye pia ni mkonobirika, tusimdharau, maana yeye huweka breaks. Kuna watu wanaweza peana mpaka wajisahau wenyewe.
Aha. Anaenda peana mpaka
Ya, na ninajua hivyo maana Nimeona familia nyingi.
Kuna ile dhana katika Wakristo tunasema wewe ni bora kuliko mimi. Kwamba sasa kwa sababu pengine mama alikuwa anataka kupalilia shamba na jembe ni moja. Lakini kuna jirani amekuja akaomba jembe. Sasa mzee anasema jirani ni bora kuliko sisi, ampatie jembe. Pengine katika hiyo hali huyu mama
Katika hiyo hali narudi katika amri iliyo ya pili iliyo kuu, Mathayo 22 nafikiria 38.
Ndiyo.
Nasema mpende jirani yako vile unavyojipenda.
Kweli.
So huwezi kupenda huko na hapa hakuna upendo.
Aha.
Upendo unaanzia, ili niweze kukupenda Tabnacha, lazima nijipende kwanza.
Ndio.
Huwezi peana kile ambacho hauna. Kwa hivyo siwezi peana jembe na kwangu shamba imejaa kwekwe ati kwa sababu nimependa jirani kuliko vile ninavyojipenda.
Ameenda katika hiyo amri ambayo umenukuu.
Si ndio?
Aha.
Kwa hivyo upendo uanzie kwangu ndio uende kwingine. Hapa ni kwa familia. Upendo, familia isikose matunda, maana umechukua matunda ukapeana ati unaonyesha upendo kwa jirani.
Aha.
Hapana.
Asante, hiyo kauli haingii kichwani. Asante. Kuna mwingine hapa pia anauliza, hello Tabnacha na Elda Omandi. Mimi nilioa dada asiye wa imani yangu, lakini mwanzo alikubali kuishikilia imani, lakini kazi ilipoisha, yani kazi yangu ilipoisha, akarudi kwa imani zake na kuzileta kwa boma. Je, tukiachana ni vibaya? Amekumbuka mpaka mapito ya zamani.
Kisha ingia kwa ndoa, umeingia mpaka mauti itakapowatenganisha.
Iwatenganisha.
Mambo ya imani, alimpembeleza akaingia kwa imani, kumbe ye hakuona imani, aliona pesa.
Aha.
Sasa maana pesa zimeisha, sinirudi kwa imani yangu. Kwa hivyo hapo, hiyo ndio hatari ya kusema nitamhubiria aokoke aingie. Ndio sababu Biblia inasema msifungwe nira na wasioamini.
Na wasioamini.
Kwa hivyo sasa hapo ni kuvumilia tu. Hapo
Ni gwaride lake alibeba, ang'ang'ane nalo.
ni kuvumilia.
Aha. Kwa hivyo hakuna lolote lingine utamuongeza.
Lingine naweza ongeza ni aonyeshe imani yake ni ya hali ya juu, ni ya dhamana, ni nzuri, ina uwezo, ina upendo mwingi, ina mvuto mkubwa kuliko imani hii ingine.
Aha.
Ndio huyu sasa asiamini kwa sababu ya mali, aamini kwa sababu ameona matendo ya Kikristo kwa huyu.
Amina. Amina. Amina.
Ndio
Mwingine anauliza hapa kwamba mimi tulikosana na bibi yangu baada ya kunipata na mke mwingine, akaenda akaniacha na watoto wawili. Nimejaribu kumbembeleza arudi, amekataa. Huyu anasema tu tumuombe.
tutamuombea.
Asante. Hili bado ni swali tu la mahari. Mwingine anauliza hapa, by now I'm ready to be married and I don't know how to get a good man. I have never ever gotten into a relationship. Huyu ni Stella. Nasema ameangalia, kajipima, akaona sasa ametosha kuingia katika ndoa ama kupata, lakini anasema ni vipi naweza mpata mtu mzuri kwa sababu hajawahi kuwa hata katika mahusiano.
Mume mwema, mke mwema, Sulemani alisema anapatikana kwa Bwana. Kwa hivyo ningemsihi amuombe Mungu na Mungu atamfungulia njia. Na asiombe ile maombi wengine huomba. Unaenda umetafuta, umeona Njoroge, alafu naambia Mungu ninaomba nikienda Njoroge anikubali tuoane. Hiyo Mungu anataka tumpatie taabu zetu. Hataki tumpe suluhisho.
Aha.
Kwa hivyo kama una suluhisho usimsumbue Mungu. Kwa hivyo aombe maombi ya kumpatia Mungu shida yake, huo mzigo alio nao. Na Mungu ambaye anaelewa mioyo na anajua mioyo ya watu atamjibu. Kwa hivyo ninampa tumaini kumwambia ya kwamba kuna Mungu ambaye hupeana waume wema na wake wema, aende kwake.
Asante.
Na pia anapoenda kwake asifunge macho pia.
Na asijifungie mahali pamoja, aseme ni hapa tu, hapana.
Aseme kwamba ni hapa naenda tu.
As you pray, you pray na kufanya wajibu wako, kutangamana na wale wengine, kuingia na wale wengine, na pia ajue anahitaji mume wa aina gani. Na mume aliye mzuri ni mume ambaye ni mcha Mungu.
Mungu.
Maana kuna watu anasema anaomba, hajaona, anatafuta. Na watu wako, lakini yeye kumbe anatafuta kitu ingine, hatafuti mcha Mungu. Anatafuta mali, anatafuta gari, anatafuta vyeo na nini, na ndizo hizo tunasikia baadaye kama ni hiyo cheo na pesa ikiisha, mtu anaanza kukuonyesha madharau.
Zikisambaratika. Asante. Kuna swali lingine hapa, muda unatupa kisogo, lakini tutajaribu tujibu kadri ya uwezo. Mwingine anasema, hello washauri, niko na shida. Kuna msichana tumezaa na yeye mtoto, lakini akaolewa na mtu mwingine, lakini hiyo ndoa ikavunjika. Sasa anataka arudi kwangu, ilihali ile pete ya kuchumbiana na huyo kijana mwingine amesema ataitoa. Sasa nifanyeje?
Yeye mwenyewe anampenda ama anamuonea huruma? Kwa sababu kama anamuonea huruma, jambo la pili, wakirudiana na yeye anajua madhara yake ya kwamba kisheria anapaswa mruhusu baba ya huyu mtoto kuwa anakuja kuona mtoto na nini. Ako tayari kustahimili mambo hayo yote. Hizo ni vitu ambazo mtu anajiuliza kwanza kabla hajajitosha katika kufanya uamuzi na kuendelea mbele. Jambo la pili, kama amekataa kutoa pete ya yule mwingine, si ajue basi angali anampenda yule mwingine.
Kwa hivyo hapa anakuja tu kujificha.
Hapa anakuja kujificha, kule kukiwa kuzuri atarudi.
Atarudi. Asante. Asante sana mchungaji
Asante.
kwa kujibu baadhi ya maswali ya mtazamaji. Na mtazamaji, tunakushukuru kwa kuongozana nasi mpaka sasa tumefika tamati ya kipindi, lakini tunakuambia wiki ijayo tutakuwa hapa hapa tukizidi kujibu baadhi ya maswali ambayo ulikuwa umeyajibu. Wakati huu tunakuambia wakati mwema, tukikwambia kwa heri, Mungu akubariki na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.